Tuambie experience kufanya kazi na mshikaji.
Shukrani sana. Mi na Otuk tumeanza kufanya kazi kitambo sana na ni mmoja kati ya wasanii nahisi ambao tunaongea lugha moja kuliko wasanii wengi ambao mnanijua nao. Na nimeonekana nikifanya kazi na wasanii wengi ambao tayari mnawajua, lakini Otuk kwangu mimi ni kama blaza kabisa, yani ule hatujazaliwa sehemu moja lakini tunaishi kiivo.
Okay.
Ehe, kwa hata muziki wake nimeanza kufanya naye kitambo sana. Na ndio maana tunaweza tukafanya vitu vingi ambavyo tunaweza tukaelewana kwa urahisi, ni kwa sababu pia tumetoka mbali na tunaongea lugha moja ya kimuziki.
Katika hizi ngoma tano ambazo leo tumesikiliza hapa, ipi ni ngoma yako pendwa?
Napenda sana Kama Sutra.
Okay.
Yeah.
Kwa nini?
Na naipenda Kama Sutra ni kwa sababu ni nyimbo ambayo kwanza muziki wake uko tofauti. Mimi nafahamika kama King of Bangers. Watu wanapenda sana muziki yangu ya clubs na vitu vingine, lakini ni moja kati ya kazi zangu za taratibu ambazo hata mimi mwenyewe nazikubali. Na pia watu wengi wakiisikiliza huwaga wanaifeel. Watu wengi ambao bado waliisikiliza kabla haijatoka, wengi walikuwa wanaifeel. Kwa I think that's the best song kwenye EP. Apart from that, kuna Chochote Popote ambao ni intro. Hiyo nahisi mimi wakati kimuziki, Dunga ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana kwa sababu namwaminia sana kwenye swala lake la kimuziki, like every time akiproduce kitu kinakuwa kiko kwenye point. So Dunga ni mtu ambaye nilikuwa nikimwangalia sana. So the fact kwamba nimeweza kupata chance ya kurudia masterpiece yake ni kitu ambacho watu wengine wanaweza kuchukulia poa, lakini mimi leo naenda kulala nikilala vizuri kabisa, kwa sababu ulimwengu utaenda kusikia kitu ambacho nilikuwa nakisikiliza zamani nakipenda, na leo nimeweza kupata chance ya kuweza kukitumia na kukigeuza katika namna ambavyo mimi nilikuwa nataka. So hiyo ni kitu ambacho mimi najivunia sana kwenye EP kuliko vitu vingine vyote.
Ni ngoma ipi pengine ilichukua muda kuiandaa kuliko ngoma nyingine?
Hizi ngoma most of them zilikuwa tayari zimeshaandaliwa na uandaaji wake haukuwa mgumu kwa sababu mimi na Otuk pia ni producer, watu ambao hawajui. Kwa mimi huaga naweza nikatengeneza beat kidogo alafu nikamwacha studio yeye akamaliza kila kitu. So mara nyingi huaga mimi natengeneza beat namtumia, akifeel anakuja studio, akinikuta tunafanya wote, asiponikuta anaendelea yeye mwenyewe. Nikikuta kuna sehemu amefikia na mimi naendeleza. Kwa hiyo hakuna kazi ambayo mimi nimeona kuna ugumu kwa sababu mimi na vijana wengi ambao pia tunashirikiana nao. Kwa hiyo mimi kazi ikiwa inanisumbua namhamishia mtu mwingine ambaye anaweza akaifanya, kwa sababu lengo sio kazi hiyo ya kwako tu, hatuna ubinafsi. Wote tunatakiwa tuende. Kwa hiyo kama kunahitajika akili ya mtu mwingine kuweza kufanikisha jambo liende, sidhani kama kuna ubaya.
I'm sure kuna kazi nyingi ambazo mmefanya. Nataka kufahamu labda ulihusika kwenye selection ya hizi ngoma tano.
Mimi nimehusika sio tu kwenye selection, hadi kwenye selection ya mistari, kwa sababu kazi yote watu wataenda kuikubali kama hii kazi imetoka kwa Gachi B. Na kama inatakiwa itoke kwa Gachi B, maana yake inatakiwa ina standards za Gachi B. Kwa msanii naye rekodi naye na hakikisha vitu vyote ambavyo mimi navitaka amevifanikisha. Kwa hiyo kuanzia selection sio ya nyimbo, selection ya beat, selection ya nani afanye nini, nimehusika nazo zote kwa 100%. Na like most hii album yote imefanyika Black Dot Music. Maproducer wote waliofanya ni maproducer wangu, vijana wangu ambao niko nao pale, wanafamilia wangu. Niliwaambia tu kuna kazi ambayo tunatakiwa tuifanye ya ndugu yetu, na tukaamua tuifanye wote, tukaweka nguvu zetu kwa pamoja. Sikutaka kuifanya mwenyewe, japo ningeweza kuifanya mwenyewe, lakini nitaka tushirikiane na watu wengine kwa sababu hii kazi unaenda kuisikiliza watu wengi, kwa hiyo inatakiwa pia ihusishe mawazo ya watu wengi kuweza kuwafikia watu wengi.
Kuna ngoma maybe ambayo uliacha kuiselect ama mkaamua kuiweka pembeni mtaitumia baadaye au ingekuwepo?
Kama tatu hivi ambazo zilileta mkanganyiko mkubwa sana, ila zitakuwepo kwenye album. Hizo ni ngoma ambazo mimi nilikuwa nazipenda, nilikuwa nataka watu wazisikie mapema zaidi, lakini management imeona kwamba hizi ngoma ni kubwa zaidi ya mapenzi yangu, kwa hiyo zitakuja kutoka kwenye album, lakini mimi nilikuwa nataka mzisikie mapema. Mimi sina wakubali.
Okay. Nataka niende mbali kidogo.
Yes, sure.
Utaamua mwenyewe kujibu au kutokujibu kwa sababu ni muda mrefu nimekutafuta. Kwa hiyo najua tupo kwa ajili ya Otuk, lakini ningetamani kujua hichi kitu kwa muda mrefu.
Yeah.
Nyuma kidogo niliona kati yako na RAYVANNY kama kuna shida ilitokea, kuna kazi mlifanya, lakini akafuta ile sign kwamba wewe ndio uliproduce.
Nataka nielewe so far paka right now mkoje na RAYVANNY.
Okay, so watu ambao hawajui, mimi na Ray nimekuwa naye kutoka shule ya msingi, sekondari, na tumekaa naye mtaa mmoja, tumefanya mziki kwa muda mrefu sana pamoja. Hii sio mara yetu ya kwanza kukosana. Inawezekana hii mara yetu ya kwanza kukosana kwa sababu tayari yeye ni maarufu na mimi tayari nimekuwa nimeshaanza kupata exposure, kwa hiyo iliweza kwenda kwenye media. Lakini mimi na yeye tushamaliza haya na kila kitu kiko proper. Wakati nimeenda South na Mabantu, tumekutana naye, alikuwa anafanya video ya msanii wake, tumeshirikiana naye vitu vingi sana. Kama mkipata chance ya kuongea naye ataelekeza, ila he's my homie, he's my G. Napenda vitu anavyovifanya na nafurahi mafanikio yake. Watu wanaona sasa nafanya kazi na Otuk, lakini huu uhusiano nilionao na Otuk ulikuwa na Ray before that, kwa sababu jaribu kufikiria, mnaanza wote mko shule ya msingi pamoja, sekondari pamoja, mnasoma pamoja, mnakaa mtaa mmoja, mnafanya kitu kimoja. Kwa hiyo tumefanya vitu vingi sana na Ray. Kile kilitokea ni kwamba kilienda tu kwenye media, ila hatuna tofauti zozote, tushazimaliza.
Tegemea kuona pengine ukiandaa ngoma yake.
Anje ziko nyingi.
Okay.
Na ngoma zaidi ya 40 ambazo nimefanya naye na hazijatoka. Ilivyotokea ile feud tu, mimi mwenyewe nilileta utata na yeye akaleta utata, lakini kwa sababu tumeshamaliza, tunaamini watu wataendelea kuenjoy tulichokifanya.
EP kali, iko kimziki, ameonyesha talent, lakini ni EP ambao unaweza ukasikiliza kwa drive, kuna ngoma kama Gere unaweza ukasikiliza muda wote wa mchana. Kuna ngoma za kusikiza usiku. Kwa hiyo nafikiri ameangalia audience tofauti na ni EP ambao unaweza ukaplay kwenye event tofauti. Kwa hiyo kimziki hicho ndio kitu cha msingi, kwamba uwe na mziki ambao watu wakiwa kwenye sherehe wanaweza wakaplay, mtu akiwa usiku anaweza kasikiliza, mchana anaweza kasikiliza na anaweza ka vibe nayo.
Okay, mchango wa Weusi kwenye Makini Music ukoje ikiwa ni msanii wake pia wa kwanza?
Yeah. Kila kitu kuanzia tu kwamba kumsupport material, tunasikiza album, tunapeana ushauri, lakini pia kwa sababu mimi najulikana, Joe anajulikana, G, kwa hiyo inakuwa ni platform zaidi. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kumwangalia na kumfahamu Otu kupitia sisi. Kwa hiyo nafikiri pia huo ni mchango mkubwa sana.
Sawa, umependa live session yake moja aliyokuwa akifanya zaidi ya ngoma ambayo imekuwa recorded. Vipi, unamshauri awe anafanya live zaidi ama akimix pia sio mbaya?
Nafikiri akifanya vote ni vizuri kwa sababu raha mapishi eka viungo vyote. Kwa hiyo Otuk ni msanii anaweza perform live, lakini pia ni msanii ambaye anaweza kuperform playback. Anaweza pia kuimba na bendi. Katika biashara mziki, unajua mziki ni bidhaa. So kila unauza bidhaa yako kwenye masoko tofauti. Kwenye show za club, kuna show ambazo ni corporate unataka kupiga na bendi, kwa hiyo skill zote ni muhimu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho anatakiwa yeye akiendelee kukiboresha zaidi.
Sawa, toka umeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe hujaonekana kwenye events nyingi, na hii huenda kama sio ya kwanza basi ya pili, na hata kwenye matamasha ambayo Weusi walialikwa kuperform hukuonekana kabisa. Labda kuna lolote maybe au shughuli za kiserikali zilikuwa nyingi, tusikutegemee labda kwenye majukwaa.
Yeah. Kiukweli ni ratiba, lakini kiongozi ni mtu ambaye unatakiwa pia uwe kwenye jamii, na mimi ni msanii, mimi ni mwana entertainment, nitaendelea kuwa balozi, nitaendelea kuwakilisha utamaduni wa burudani. Kwa hiyo pale ambapo nitakuwa na nafasi nitakuwepo. Ukiona sijakuwepo basi nitakuwa tu nimekosa nafasi, lakini mimi ni mwana burudani na nitaendelea kuwa kwenye burudani.
Mgao wako kwa Weusi uko pale pale wakipata show kama Weusi,
Vitabu vinasema sifanya kazi na asile, kwa hiyo wakifanya kazi acha wao wapate. Yeah.
ila tusitegemee kutokuona, kwa yaani utaendelea kuwa mweusi.
Mimi nipo kwa Weusi, hata kwenye nyimbo mtanisikia pia.
Okay.
Hata nyimbo zangu pia zitakuja. Ni ratiba. Yeah.
Toka umekuwa mkuu wa wilaya kuna changamoto tunajua kama kiongozi, lakini kubwa ambalo umekutana nalo Kisarawe na unajivunia ni lipi, ama ambalo kwenye utendaji wako kazi lipo kwenye mchakato?
La kwanza la kujivunia Kisarawe ni kama wilaya ambayo pia naona kama Mheshimiwa Rais na serikali pia kama wanatupendelea. Ni moja ya wilaya ambayo tuna miradi mingi, sasa hivi tuna miradi zaidi ya 194. Lakini Kisarawe ni sehemu ambayo pia watu wanajitoa, kitu ambacho wa huku da, mimi kama kijana ambaye nimekuwa sana da nimeshangaa. Huku sisi unaweza kukuta wewe hujawahi kujitoa hata kuchimba mtaro. Ingawa una maji, tuna umeme, lakini Kisarawe ni kitu cha kawaida kukuta shule imejengwa na wananchi, kukuta zahanati imejengwa na wananchi, kukuta nyumba ya walimu imejengwa na wananchi. Kwa hiyo watu kule wanajitoa sana, wana changamoto nyingi kuliko sisi, lakini wanajitoa sana. Alafu sisi watu wa huku mjini kidogo hatujitoi sana. Kwa hiyo pia ni lifestyle ambayo nimeenda nikawa inspired nayo na ningependa kuona ni inaigwa sehemu nyingi. Yeah.
Kwenye EP nimeona Gere watu wakifurahia sana, wakicheza na wakashauri pengine iwe ni official song ambayo tuiachie na watu waelewe mtaani. Take yako ikoje katika hili?
Mimi take yangu ni hiyo, kwa sababu ujue mziki hauna formula. Mziki ambao watu ambao walikuwa wameupenda, sababu binadamu tuna share feelings. Watu wengi pia wanaweza kupenda huo. Watu wamependa nyimbo nyingi, lakini ile watu wengi wameipenda zaidi, wameishika kwa haraka. Kwa hiyo mimi nafikiri ni marketing test nzuri na yeye anaweza ka move forward kutokea hapo.